Nami nakutangazia neno la kinabii wiki hii ambalo limetoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Nami nakutangazia wiki ya kufunguliwa ufahamu na kuona fursa na kustawi.
Amen. Amen.
Kufunguliwa ufahamu wako.
Amen.
Ufahamu wako udumu kufunguliwa zaidi, na mbele yako uone fursa ya kustawi.
Amen. Amen.
Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Popote pale palipofungwa ufahamu wako, ufahamu ukafunguke.
Amen.
Ufahamu ukafunguke kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Ufahamu ukafunguke kwenye uchumi. Ufahamu ukafunguke kwenye ndoa yako.
Amen. Amen.
Popote palipokuwa pamefungwa ufahamu, ufahamu wako ukafunguke na fursa kaione mbele yako, ukadumu kustawi na kustawi katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Basi unaweza kumshangilia Bwana Yesu, mshangilie kabisa, kwa maana tunaenda kufunguliwa ufahamu wetu. Haleluya, haleluya, haleluya! Kwa maana tunatembea katika wiki ya kufunguliwa ufahamu, ufahamu, ufahamu. Ufahamu ukifungwa hautafanya chochote. Haleluya.
Amen.
Unajua sometimes unaweza kuona tembea kwenye ufahamu wa jambo moja tu. Kuna mambo ambayo unaweza kuwa umefungwa. Unaweza kuwa kwenye shughuli zako zote zile umefungwa. Inaweza kuwa kwenye biashara umefungwa. Hata kwenye ndoa sometimes, hata kwenye ndoa kuna vitu fulani unaweza kufikiria negative, kumbe kuna mambo mazuri mle ndani.
Amen.
Utakuwa umefungwa, lakini nakutangazia kufunguliwa zaidi.
Amen.
Funguka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naachilia neema ya kufunguka mbele yako, ukafunguke zaidi, watoto wako wakafunguke zaidi, familia yako ikafunguke zaidi katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Imekuwa kwako.
Napokea kwa jina.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Ufahamu lazima ufunguke.
Amen.
Ufahamu lazima ufunguke, ufunguke kabisa.
Amen.
Unajua kwenye ufahamu kuna mambo mengi. Mimi sana sana tuzungumzie tu labda habari ya watu ambao wanaweza kuwa kwenye mitandao ya kijamii, si ndio? Kwenye mitandao tu ya kijamii unaweza kuwa umefungwa ufahamu, unafikiria kila kinachotaka kuwekwa pale mpaka kiwe kitu fulani tu hivi. Kumbe Mungu anaweza kufungulia ufahamu zaidi, ufahamu zaidi. Umepokea kabisa, umepokea.
Amen. Amen.
Anaona saizi kizazi cha watu wenye ufahamu zaidi. Haleluya, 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 haleluya. Kizazi cha watu wenye nini? Ninyi ni kizazi cha watu wenye akili.
Fahamu. Amen.
Dumu kuwa na akili.
Amen.
Watoto wako wawe na akili.
Amen.
Sijui naeleweka.
Amen.
Watoto ulionao wawe na akili. Haleluya, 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 haleluya. Lazima tuwe na ufahamu mzuri. Lazima.
Ndio.
Unajua usipokuwa na ufahamu, kila kitu utakachokiona mbele ni uadui, ni kibaya, ni kibaya.
Kabisa baba, kabisa.
Sometimes kwenye ufahamu unaweza kuwa kuna zile kongwa za kulisi.
Ndio.
Unaweza kuwa umelisishwa na wazazi huko, aidha wanaweza kuwa ni wa kiroho, si ndio?
Kabisa baba.
Kwa mfano, tuchukue mfano tu mdogo, mfano tu mdogo. Hizi kongwa za kulisi, mfano kuna watu wengine wameshaambiwa kujipamba na kujilemba ni dhambi,
Mm.
si ndio? Yaani kujipamba, yani tunajua kujipamba, yani lipstick kidogo, si ndio? Wanja, hata kuvaa tu cheni. Kuna watu imeshakuwa ni kongwa, hawezi kuvaa, hawezi kupendeza. Bwana, mimi mahali hapa nataka upendeze zaidi.
Amen.
Pendeza katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema yani pale ndio yenyewe yani. Alafu na isitoshe hata kuongea lazima uongee kitumishi.
Kazi hapo baba.
Yaani hata kuongea tu inatakiwa tu uongee kitumishi. Yaani kwa mfano si unaona mimi ongea yangu, mimi ndo nipo hivi tu. Nikishafika mtumishi. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Amen.
Yaani lazima ujivute kama vile ni upo mbinguni sana. Acha mambo yako. Yesu amesema ninyi ni hekalu, yani mbingu ipo kwako.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Sisi tumefanyika ni hekalu la Kristo. Sisi ni hekalu.
Amen. Amen.
Hekalu lazima liwe.